Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya taarifa za Mbiu ya KTN. Baadhi ya walimu kutoka kaunti ya Narok ambao walipewa uhamisho hadi kaunti ya Migori wanaitaka tume ya huduma za walimu nchini TSC kuwarejesha katika kaunti yao. Walimu hao wanadai kwamba juhudi zao za kutafuta barua za uhamisho katika ofisi za TSC zilizoko kaunti ya Migori zimeambulia patupu. Walimu hao wanasema hatua hiyo yao ya kuhudumu mbali na familia zao imeathiri pakubwa familia zao, huku baadhi wakitengana.
We are working under pressure. We are not getting what is required to our families. Our home ministers is not there. So consider us with immediate effect. Otherwise, production will not be there.
We are crying for our leaders. This is a hard moment for us, and we need you at least to support us, because we are seeing the headquarters. We are told that the headquarters are the ones which are going to release transfer letters. But no teacher who has gone outside in this county, just because it is in the region. So we are asking the headquarters, release our transfers with immediate effect, because we are really affected, and we are not citizens of a lesser God. We are Kenyans, and we need to go back to our places. And therefore we are requiring the way the legislators have said, let be happen, because the national speaker has already said that this delocalization is illegal.
First of all, I want to address Nancy Macharia. Nancy, we are passing through a lot. You have done us wrong to post kwenda side za Migori. Our salary is not enough to pay rent, to pay school fees, even to buy water, because there's no water in some places. We are not given any hardship. We want to go back. We want to go back to our own counties. We have our families. We have young children. We want to go back and take care of them.
Hivi vile mnatuona hivi nilivyo mimi, sina bwana. Mungu aliamua akaenda akachukua mwanamke mwingine akaniacha. Miaka 5 ambayo nimekuwa hapa, nimekuwa na mtoto ambaye nimesumbuka naye maisha yake yote. Hawajai nisikia, mtoto wangu analia usiku yote, hakuna usaidizi nimepata. Sijui tumekosea nini TSC.
Shirika la Olimpiki la watu walio na mahitaji maalum limezuru kaunti ya Garissa kwa shughuli ya kuwapa matumaini watoto wanaoishi na ulemavu kwa kutoa msaada pamoja na kusajili zaidi ya watoto 300. Msimamizi wa mradi huo Skola Mohio amesema wanapania kuzuru maeneo mengine kwa kuwa wanajali maslahi ya watoto wanaoishi na ulemavu.
Kwamba watoto wetu wale walemavu ambao tumewaweka kwa manyumba watapata huduma ambayo itawasaidia mbeleni. Maana kuna ile dhana ya kwamba mtoto mlemavu hastahili, tunawaficha kwa manyumba zetu, ambao hawa watoto ni wana baraka sana. Tunapowaelimisha mbeleni wanakuja kutusaidia.
Unaona kama Mungu amesuka leo. Changamoto nayo naona kwa huyu mtoto wangu, huyu mtoto tangu azaliwe ni madawa tu anatumia kila siku, na atakaa hata kukaa. Ako na miaka 3 na miezi 4, atakaa hata kukaa tu ni kulala tu.
Huu ni mradi ambao tunataka hawa watoto wenye mahitaji maalum wazazi wao waweze kuelimishwa na hawa watoto wafanyiwe assessment, then wapelekwe shuleni ili waweze kusoma kama watoto wengine wa kawaida. So Garissa County tuko na watoto mwenye mahitaji maalum, tuko na target ya watoto 1300, lakini najua wako zaidi ya hata hiyo target yetu.
Wanawake katika gereza la Lang'ata wamepata matumaini ya kupata ujuzi wa upishi na ushonaji baada ya kampuni binafsi kufungua karakana ndani ya gereza hilo. Karakana hiyo iliyo na maeneo ya kuokea mikate na ushonaji wa mavazi ilianza kujengwa mwaka uliopita. Karakana hiyo itawapa wafungwa ujuzi watakaotumia pindi watakapoachiliwa.
So that we don't contaminate food. Please, we come out because of contamination of food.
Due to the phenomenal success of the bakery, as the PS knows, going forward, the Chandaria Foundation is looking to set up facilities and similar programs in other women's prisons in the country. This will enable more women with the skills acquired in prison to earn a better living. My father is known for normally supporting education and medical facilities. However, I am so pleased that he has taken up the Chandaria Langata workshop. This will give the inmates an opportunity to leave Langata with skills which will help them and their families to have a better and brighter future.
Let us do the groundbreaking now.
Wasiwasi unazidi kutanda katika mji wa Lodwar, kaunti ya Turkana, kwa kukithiri kwa visa vya ubakaji na dhuluma za kijinsia. Mwisho wa mwaka jana, kaunti ya Turkana ilikuwa inaongoza katika idadi ya visa vya ubakaji kwa asilimia 34.6 zaidi ya asilimia 12.9 iliyosajiliwa nchini, kwa mujibu wa ripoti kutoka Kituo cha Taifa cha Uhalifu. Tupate taarifa hiyo kwa kina.
Huku visa vya dhuluma za jinsia vikiendelea kukithiri kila uchao, mji wa Lodwar, eneo la Kanan, kaunti ya Turkana, umejaa huzuni, kwani mama wa watoto tatu amebakwa na kuingizwa vifaa butu sehemu zake za siri na kisha kushambuliwa. Kitendo hiki cha unyama kinaaminika kutekelezwa na wanaume wawili wasiojulikana.
Kakutana na vijana wawili kwa njia, mwingine akashika hapa, mwingine akashika hapa, kajaribu kung'ang'ana, kapigapiga hapo, pigapiga hapo mpaka nikuwe flat.
Ilikuwa majira jioni saa 3 usiku pindi tukio hilo la kuwatoa moyo lilipofanyika.
I think I'll give her a name, Helen. That's not her real name. Helen had gone to visit her sister, her cousin, who has her child, who is a guardian of one of her children. And at around 9 p.m. At night, at her home place in Lodwar. So when she was coming back home from that place, she was attacked by two men. These two men gang raped her, and after that, they left her there.
Maafisa wa polisi walimwokoa na kumfikisha hospitalini.
Nilipeleka tu hospitali peke yake, daktari tu ndiye alishughulikia.
The police took her to Lodwar General Hospital Level 4, where she was treated from the 23rd to 11th. And that's when, after undergoing one surgery, they could not manage to completely treat her. They referred her to our Nakuru branch. And since the Nakuru branch didn't have the kind of specialist that she needed, they referred her here to our Adams branch.
Matokeo ya kitendo hiki yamemwacha mwathiriwa na makovu mbalimbali, si tu ya kiakili na majeraha ya mwili, bali pia fistula imekuwa jinamizi kwake, jambo lililowalazimu madaktari kumsafirisha hadi Nairobi kupata matibabu maalum.
And they were so severe that we had then to fashion a colostomy. Basically, a colostomy is to divert the human waste through the abdominal wall. What this does is to make sure that then we give the tissues of the reproductive system and the other system to heal over a period of time. And once they heal, then we'll have to come back and divert back the waste and reconstruct that area. So this is a multi-stage surgery that we are going to have to do. And unfortunately, This is becoming common in this country.
Licha ya visa vya dhuluma za kijinsia kuripotiwa mara kwa mara nchini, visa hivi bado vinazidi kuongezeka kila uchao. Mathalan, mwaka jana shirika la Violence Recovery Center kilipokea waathiriwa 3884, asilimia 89.47 wakiwa wanawake, wanaume wakiwa asilimia 10.53, huku waathiriwa 869 wakifikishwa mahakamani ili kupata haki na 234 wakihitaji misaada mbalimbali. Safari ya Helen, ambaye si jina lake halisi, bado ni ndefu, kwani lazima apone kutokana na upasuaji aliofanyiwa ili afanyiwe upasuaji mwingine. Madhila haya yakimweka mbali na wanawe watatu ambao hajawaona tangu tarehe 23 Disemba mwaka jana, pindi tukio hilo lilipofanyika.
After treatment, we of course do assessment, a social assessment, to know now where is this, okay, where do we, according to the assessment, where is a safe place to keep, to put her? Okay, what will I say? We'll put her safety first, yeah, to ensure that wherever we are going to take her is safe. Like right now, we would like to, we like to place her in a shelter, and this is where she will stay for the time being as she heals before the other corrective procedures take place. For anyone who would like to assist her, they can always reach us through our toll-free line, 0800 720 565. They can also reach us through the email address gvrc@nwch.
Licha ya juhudi za kuanzisha mahakama ya dhuluma za jinsia katika mahakama ya Shanzu kaunti ya Mombasa, bado waathiriwa wanalalamika dhidi ya njia butu na taratibu ya kutafuta haki. Safari ya kutafuta haki ikibakia changamoto kuu nchini Kenya. Husna Mohamed, KTN News.
Tukiachana na hayo mtazamaji, kwingineko, serikali imetakiwa kuelezea Wakenya hali halisi kuhusu mfumo wa sasa kwenye shule za sekondari ya awali, kwani wengi wamechanganyikiwa kuhusu masomo hayo. Mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi amesema bunge liko tayari kupokea ripoti ya jopo kazi lililoundwa na Rais William Ruto kuhusu mtaala wa CBC.
Tumeongea na mwalimu hapa, anaongea mambo ya junior secondary school. Wale watoto wanaenda junior secondary school, the government ilisema hawalipi fees, lakini mtanunua uniform, si ndio? Mtanunua uniform na mambo ingine, but hiyo junior secondary school bado we are not very clear with it. Tunataka pia serikali wajitokeze, waziri wa elimu atuambie waziwazi hii mfumo utaenda namna gani, because hapa katikati kuna secondary, alafu huko mbele kuna standard 8 bado wako, si ndio? Mpaka saa hii nasikia wazazi wanaruka, wanahepa hii, wanapeleka watoto standard 8 ndio wasipitie kwa hii kitu ingine, si ndio? Kwa hivyo we want to be very clear how this junior second is going to function, na vile haita create confusion kwa the system ya ile iko sahi. Na as usual hizi forms hazitoshangi. Unajua tunakuja kila mwaka, lakini pesa ni ile ile. Lakini saa hii tunajaribu kwa bunge, tunataka tuongeze hii pesa ya CDF ili tukipeana bursary tupeane pesa ya maana.
Bado tukisalia kwenye swala hilo hilo ni kwamba wazazi katika shule binafsi za kaunti ya Uasin Gishu wamepongeza serikali kwa kuanzisha mfumo wa shule za sekondari ya awali. Sasa wanawataka wazazi walio na wanafunzi kwenye shule za umma kukumbatia elimu hiyo, huku wakitaka serikali kufadhili shughuli zao katika shule binafsi ambazo wanasema ni ghali mno.
Upande wa madarasa, madarasa yanatosha, dormitory ziko sawa, walimu pia wako sawa, wako na walimu wa kutosha, vitabu ziko na masomo imeanza. Tunashukuru kabisa hii shule kwa maana tukikombea na shule zingine tunaona hii shule wamejipanga vizuri na wako tayari kufunza watoto.
They have already started the syllabus and they have built the laboratories. As for this school, they have built everything. We have books and we are starting to learn. Thank you.
Yeah, I want to say as actually private institution, there are challenges because it has costed us a lot. It has costed us a lot, and there's still need of other things to be put in place. That is to say, the greatest challenge we have as private institution is the issue to do with finances.
Because you could see that our future of our children, they will be innovators, they will be builders of factories, and they will be people who are going to do great things beyond the borders of this country. And indeed, I support and I do pray that our young people will have also good character and also be a people that will lead, because we pray that and we shape them to leadership.
Kuna tofauti kubwa ukijaribu kulinganisha na ile shule ya kwenda na kurudi day school ya public primary. Utapata ya kwamba wazazi pale walikuwa wakilalamika kuwa hii CBC ni ya gharama ya juu ama ni expensive, lakini ukijaribu kuangalia hakuna tofauti, ni ile tu mzazi kujitolea, na tunawahimiza kwa sababu hawa watoto ni Mungu ametujalia na tunafaa kuinvest kwa hawa watoto. Kwa hivyo unapolinganisha utaona ya kwamba shule ya Getsemani imejipanga sana ukijaribu kulinganisha na ile ingine.
Serikali ya kaunti ya Makueni imeanzisha rasmi harakati za kupanua barabara katika mji wake mkuu wa Wote kwa lengo la kufungua zaidi mji huo wa kibiashara. Akizungumza wakati wa hafla ya kuanzisha zoezi hili, waziri anayesimamia barabara kaunti ya Makueni Sebastian Hioni amesema kuwa katika muda wa wiki mbili wakazi kaunti hiyo watashughulikia mabadiliko makubwa.
Hizi barabara tutatengeneza ndani ya wiki 2, jumla ya barabara kilomita 30, estate zote na mjini wote ndani. Na hizi barabara pia ziko katika ratiba ya national government kupitia kura kuwa upgraded to bitumen standard. Tumekubaliana na waziri wa barabara wa national kwamba hizi barabara zitaweza kutengenezwa kwa njia ya lami kila mwaka kilomita kuanzia 3 ama 5, ndio ndani ya miaka 5 tutakuwa tumepata kama kilomita 25 za lami ndani ya mji wa Wote.
We are requesting all traders wenye wanafanyia kazi kwa barabara, especially hapa mji wa Wote ndani, wale wameweka kiosk ama structure yoyote inaweza tolewa. Tumetuma askari na administrators ndio waweze kuongea nao waondoe. Kwa hivyo tunauliza cooperation kwa hao ndio tuweze kumaliza hii exercise smoothly. Secondly, after this exercise tunafungua barabara zenye ziko within the town na other markets within the municipality, zile ambazo zilifungwa ama ziliplaniwa na hazikupanuliwa. Kwa hivyo During that exercise surveyors wako on ground, na tunauliza pia watu tukiendelea kuongea waweze kuwa cooperative, ndio tufungue kila barabara within our municipalities, kila town na kila barabara iwe inaweza fikika na kila area ya municipality.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kuhusu ujenzi wa barabara katika kaunti ya katika eneo la Wote inatukamilishia taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Asanti sana kwa wote waliofanikisha taarifa hizi, na pia kwa mtazamaji nasema asanti sana kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, na muona mwenzangu Ahmed Bahajj anajiandaa kukuletea zile zala viwanjani. Endelea kutazama KTN News.